Na unajua amepigwa na Wydad Casablanca nyumbani Jwaneng Galaxy. Anakuja kucheza na Simba Benjamin Mkapa. Leo wanaanza kampeni yao ya kumgaragaza pale.
Sababu Benchika amesema kwamba alisema anautazama mchezo huo kwa jicho lingine na anatarajia kufanya baadhi ya mabadiliko katika kikosi chake ili kutengeneza zaidi mashambulizi, kwa kuwa jambo pekee ambalo anatakiwa kulipata ni ushindi pekee.
Tofauti.
Kwa hiyo kwa sababu anataka ushindi, basi ataunda upya kikosi chake especially kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo ataweka watu wengi wa kumaliza mechi.
Benchika.
Ndio.
Na mabadiliko machache ambayo anaweza akafanya kwa jicho langu la kifriji bovu ili afanikiwe pia kupata matokeo, kuna baadhi ya wachezaji inabidi wasubiri kwenye huo mchezo.
Sawa sawa.
Asikariri kikosi chake. Watu hawamchukii Saido. Watu hawamchukii Saido Ntibazonkiza.
Wala
Ila watu wanaona namna ambavyo ameflop kipindi hiki. Tangu ligi ya mabingwa imeanza msimu huu katika hatua za kwanza kabla ya kwenda makundi, Saido Ntibazonkiza hakuwa na effect yoyote kwenye timu ya Simba. Kuanzia Power Dynamo goli 2-2, 1-1 wanafuzu hatua makundi hadi kwenye hatua hii ambao wana struggle sasa hivi ya makundi. Saido hajawa kwenye ubora wake ule ambao tuliona msimu uliopita. Lakini still kocha amemng'ang'ania, hata kwenye ligi anamng'ang'ania. Wewe niambie, Saido alikuwa na uwezo kwa mtu mwenye jicho la mpira, alikuwa anapaswa kumaliza dakika 45.
Mechi ya juzi? Hapana.
Lakini bado ameenda naye. Lakini nje ana silaha kweli kweli. Hivyo unaweza kuniambia Luis Miquissone bado hajafiti kucheza?
He need to play mada aweze kuwa fit zaidi. Sababu hate si shakata.
Yes.
Kwa hiyo he just need chances, nafasi ya kucheza mara kwa mara mada aweze kugain.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu small details zilizomfelisha nafikiri ni yeye mwenyewe kutokuwapa wachezaji ambao nani?
Benchika amefeli?
Nani?
Benchika amefeli?
Benchika. Nasema kitu ambacho kimemfelisha pia kupata matokeo kwenye mechi za hivi karibuni, hasa kwa Benchika kufeli bado hajafeli.
Hapo sawa.
Yaani kusema Benchika amefeli utakuwa ni yes, yeah, kwa mechi husika na gameplay nini wasema game plan yake ilifeli na selection yake kikosi pia, kwa sababu mastriker aliowaweka mbele sawa, tulitaka Jobe kweli, watu wengi tulisema Jobe aanze, sio?
Yaani kwenye mechi husika
Lakini Jobe alikuwa anahitaji mtu zaidi ambaye anaweza akacheza naye zile 1-1. Chama alikuwa na
Mia I think Young Africans kwenye hizi games za tough wakikutana na tough teams ni ngumu kuona kumuona nani, I mean Saido na Chama wakaklik pamoja.
sio Saido na Chama kwa ya, Simba sio?
Yes, na Simba kwamba Saido na Chama wakaweza kufanya vizuri.
Yes. Yeah.
Why? Cause ni wachezaji ambao wakiwa pamoja kwenye games ambazo zinakuwa ni tough, ni ngumu pia kuweza kuona ubora wao. Kwa hiyo what I think ni kwamba kwenye hizi games za CAF kocha inabidi aje, ndio maana kocha akasema hapa anakuja na mbinu nyingine. Ashagundua kwamba kwenye game ambazo ziko tight hizi za CAF, daraja la CAF, ni ngumu kuona ubora wa Chama na Saido wakiwa pamoja uwanjani. Inabidi mmoja atokee nje aje kuingia baadaye, either read game. Sawa, aje nje baadaye a support team. Kwa sababu akianza pamoja hawa ni watu wana vitu vingi sana wanafanana. Wote kwanza hawana hii kasi ya kusema kwamba ni wao, kwamba ni kasi yeye, hapana. Kwa hiyo is different na watu wengine. Kwa hiyo lakini mbali na hivyo pia na nichona pia kwa Benchika bado naona ana nafasi ya kurekebisha kikosi, ya kurekebisha squad yake.
Oh yeah.
Anayo chance bado game dhidi ya Jwaneng Galaxy, na mimi ni mechi ambayo hakuna mshabiki wa Simba atamuona kama atashinda kupata matokeo, kwa sababu Jwaneng Galaxy sio Al Ahly, Jwaneng Galaxy sio klabu ya daraja hilo by far, kwamba labda ni top team labda kwa barani Afrika. Kwa hiyo ukishinda kupata ushindi wakati wenzio walimkanda Al Ahly hapo, akamkanda AS Vita. Kwa hiyo
Na huyo huyo Jwaneng akaenda kupigwa na nani? Na Wydad.
yes, kwa hiyo lakini pia naamini pia ni mechi ya kisasa kwa upande wa Simba, sababu ni mtu ambaye pia alishawahi kuwanywa hapa. Kwa hiyo wana hasira naye kweli kweli, na ndio umewekea mtu ambaye ana hasira naye kwenye mechi ambayo inakufanya uweze kwenda hatua inayofuata. Na ambaye zaidi pia kinga ndugu yao tena ameshakwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ile hasira inazidi kabisa kwamba inabidi tufanye hichi kitu sisi.
Yaani Yanga ameenda robo finali bila kwa mchezo mmoja mkononi, alafu sisi tutolewe na Jwaneng.
Then kwa hiyo what I see wakina Mohamed Hussein, wakina Shomari Kapombe, hakuna kitu chochote cha kuweza kuambia imadi waweze kuwashambulia kwenye game.
Watauana.
You just need to open nafasi. Sababu wanajua kabisa kwamba we need to do this and there's no any other way ya kuepuka hichi kikombe. Kwa hiyo inabidi wengine wanajua wakapambanie alama tatu waweze kwenda hatua inayofuata. Wana kila sababu ya kwenda hatua inayofuata.
Wana kila sababu ya kwenda hatua inayofuata.
Kwa sababu wamekuwa wanafanya hivyo kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo why washindwe sasa hivi?
Kabisa. Yes. Simba wameweka muhuri, wamepiga muhuri wa moto katika hatua ya robo finali. Yaani kama ni standard wameiseti pale katika kuipata robo finali kwao is not big deal. Issue ni kwenda nusu finali na kwingine, lakini kwa upande wa robo finali kwa Simba Pressure hiyo wala watu hawana. Ni kwamba tu mtani wake ametangulia kwenda robo finali, hiyo ndio kitu kinachowaumiza mashabiki wa Simba, lakini watu wanabidi wafahamu kwamba zama zinabadilika sana.
Afana unajua kuna kitu watu wanazungumza, yani wana si wanaidharau Simba, si wanaikashifu, I don't know why, si ni ushabiki. People wanakuja na wanazungumza, wanaeleza kwamba Young Africans ni bora sana, Simba ime drop kwenye hizi game za CAF. I don't think so. Siamini kwenye hilo. Nitakuwa mwisho kuamini kwamba Simba ame drop that level. Yaani kama angekuwa ame drop asingekuwa kwenye hatua hii.
Hatua hii.
Kwa hiyo issue ya kwamba issue ya kutokuongoza kundi simple. Mara ngapi Al Ahly amekuwa ongozi kuna anakwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo what I believe kwamba Young Africans wameongeza standard yao.
Yeah. Yes.
Wanawafuata ambako walipo Simba. Simba wako pale juu tayari. Kwa hiyo hawa Young Africans wanachokifanya ni kwenda kuwafuata Simba. Simba wanachotakiwa kufanya hao sasa ni kuendelea ku pull up socks zao sasa, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko nyuma anakukimbiza.
Tayari ameshagonga robo ambayo alikuwa afiki.
Unajua
Sasa nyinyi kwa sababu mko kwenye nyinyi ndio mliotangulia kufika robo mara nyingi, tayari aliyokuwa anawatazama kama role model ameshagusa, amekanyaga pale ambako ninyi mnakanyaga.
yes, mtu kwa hiyo msogee, kwa sababu kama msiposogea wataenda kukaa mbele yenu.
Sasa inabidi ninyi sasa msogee ili wataenda kukaa mbele yenu.
Na kwenye football it's happening.
Yes.
Yani ukitazama Mamelodi Sundowns kwa upande South Africa si club ambayo labda ni ya muda mrefu sana. Ni kama kwetu sisi hivyo kwa upande wa Azam. Within a short time amekuja, ameinvest kwenye football, sasa hivi umeona pale.
Wale pale.
Ukizungumzia South Africa sasa hivi we are speaking about Mamelodi Sundowns.
Yes, Brazil.
Lakini kuna kina Kaizer Chiefs, kuna kina Orlando Pirates, na anazungumza hivi sasa.
Nobody talks.
Na kwenye michuano ya CAF kufanya vizuri lazima tujizolee mashabiki. Sasa hivi tumekuwa na mashabiki wengi sana wa Mamelodi Sundowns.
Yes.
Before hatukuwa wengi, sasa hivi tumekuwa wengi. Kwa hiyo what I see kwa Simba bado standard iko pale pale, kwa sababu bado wanaendelea kufika hatua ambazo walikuwa wanafuata ngolopita.
Kabisa.
Yaani unazungumzia misimu iliyopita ambayo Simba hajatoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini bado kwenye michuano ya CAF amekuwa anakwenda hatua robo finali. Kwa hiyo that means the club haija drop. Mwenzie ndo ame raise performance yake.
Amerise performance yake. Kwa hiyo sasa kwa sababu mtani wako amekuwa kwenye ule ubora, watu wanaanza kuiunderrate Simba kwamba wana Simba hawako vizuri kama Young Africans jinsi walivyo.
Simba which
Kwa hiyo ndivyo mambo sio sawa.
kitu ambacho sio sahihi kabisa.
Lakini mimi ninachojaribu kusema tu la mwisho ni kwamba mpira sasa umekuwa, soka limekuwa, na huko mbele tunakoelekea ni pazuri zaidi. Sababu ukiona Simba anagusa robo mara nyingi, Yanga huyo hapo ameshagusa robo, Yanga atakuwa na hamu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na unaweza ukashangaa Wamuya asiishie kwenye robo. Yaani kwa ubora walionao Young Africans, na ukiangalia vilabu vingine vingi ambavyo vipo kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, unaona kabisa Young Africans wanaweza waka pull wakaenda hata nusu. Yaani ukashangaa wakaenda hata nusu finali, wale pale wakaenda hadi finali. Kwa hiyo inawezekana na ubora walionao kusema ukweli, na namna ambavyo wachezaji ambacho Young Africans hivi wanawabit Simba, hii inabidi uichukue bwana Walter, na msikilizaji itamsaidia mbele ya safari. Spirit walionayo Young Africans wamewacha mbali Simba by far. Na iongea nikiwa na mandate, nikiwa na confidence na nikiwa na legitimacy kabisa.
Na mandate hapo ziko na awe ongea mandate kwenye yani mandate kwenye hichi kipengele hapa hatutagombana.
Na leo kwanza si nimepewa au sijapewa? Na kaunda suti yangu hii.
Mandate subiri baadaye, kuna kwanza hapa mandate niachie mwenyewe.
Ndo mandate ya kwangu.
Wewe zungumza tu maswasu sauti pana nini sawa, lakini mandate no.
Ndo hivi.